Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera director Runde. Leo nimemfuata GB64 mwenyewe akiwa na daftari na kalamu yake, anajikumbushia enzi zake zile za kuwa anafundisha kule nyumbani kwao. Mambo vipi GB?
Eh bwana, fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Ah, mimi mzima wa afya.
Na leo
Unakosaje uzima na wakati una mpanzu? Ukiwa na mpanzu lazima uzima uwepo. Ukiwa na kina Dube, kina Chama ndo lazima ugonjwa, unakuwa mnyonge tu muda wote. Una uhakika na unachokifanya.
leo umekuja na statistic, daftari na kalamu.
Hamna, hii mimi napenda sana nikiwa nafanya mahojiano basi nakuwa na kalamu. Kuna kitu kama kinahitaji mahesabu tunapiga tu hapa hapa. Umeelewa bwana? Sababu mimi ni mtu wa kujiongeza. Mimi huwa mara nyingi sitakagi bla bla. Na siamini data za mtu. Huwa mara nyingi naamini sana kile ninachokifahamu mimi.
Tuanzie hapa GB64. Young Africans naona wanatakata ushindi wa kwanza wa magoli 3-2 dhidi ya Mashujaa Football Club. Prince Mpumelelo Dube anaweka hat-trick ya kwanza katika uwanja wa KMC Complex. Tangu Simba afike pale hajawahi kuweka hat-trick. Prince Dube ameweka historia katika uwanja ule. Mechi ya pili Prince Dube anaweka tena dhidi ya Tanzania Prisons mabao 4-0. Young Africans GB unaiona kwa mwalimu kocha Said Ramovic anapotakata uwanjani, anakwambia ni bado ubingwa upo.
Unajua, ukiona watu wanashangaa ushindi wa timu kubwa kama Yanga, basi ujue Yanga inarudi kwenye udogo. Yanga kushinda ni kitu cha kawaida. Yaani kwa ukubwa aliokuwa nao Yanga, Yanga ilitakiwa akishinda ionekane ni kawaida. Yanga akifungwa ndio iwe story. Lakini leo imefikia mpaka Yanga akishinda ndio inakuwa story mitandaoni. Basi ujue Yanga inapotea, ishapotea tayari. Ndio yale yale aliyosema Jibi Kidevele Kiduka King Kimaraga. Si umeelewa? Lakini timu kubwa ikishinda huwa inakuwa kawaida. Hivi leo umsikie Barcelona amempiga Real Sociedad. Wewe unashangaa? Eh? Ila Real Sociedad akimfunga Barcelona ndio inakuwa story dunia nzima. Real Madrid akifungwa na Villarreal ndio inakuwa story. Sio Real Madrid akimfunga Villarreal. Si umeelewa? Lakini leo Yanga kumfunga Mashujaa, kitimu kilichopanda daraja mwaka jana, imekuwa story tena 3-2. Unaambiwa Yanga imerudi, Yanga si ndio imepata moto, Yanga si imefanyaje? Sasa mbona hii inasikitisha hii?
Yanga amerudi ya mashine ya Kijerumani.
Yanga imerudi kwa sababu imemfunga nani?
Yeah.
Imemfunga Mashujaa. Kwa hiyo sasa imegeuka. Baada ya Mashujaa akimfunga Yanga ndio iwe story. Story imekuwa Yanga akimfunga Mashujaa. Leo Yanga anamfunga Prison. Hebu angalia. Goli 4 ndio imekuwa story sasa hivi mitandaoni kote. Yanga karudi, Yanga wako vizuri. Leo Prince Mpumelelo Dube mechi 13 ana goli 4 ndio imekuwa story eti ana goli 4.
Hat-trick ya kwanza. Na hat-trick ya kwanza
Na sio hat-trick tu wakati afunga Yanga, tangu aje Azam hajawahi kufunga hat-trick. Tangu aingie Tanzania ndio hat-trick yake ya kwanza kama mlikuwa mjui.
alifunga dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Polisi Tanzania, nakumbuka hat-trick ile.
Mwaka gani?
Kama sikosei msimu ule Tanzania Prisons, msimu ule Polisi anashuka daraja ile.
Hajawahi kufunga hat-trick hapo.
Alifunga.
Hajawahi kufunga hat-trick. Goli moja lile lilikuwa la beki. Beki ndo alijifunga. Baadaye lilifutwa. Waliandika hat-trick lakini baadaye lilifutwa. Umeelewa? Kwa hiyo kama ukiona mchezaji kama Dube kafunga hat-trick tayari story zimezagaa siku ya pili leo, basi ujue huyo mchezaji ni mdogo. Yaani mchezaji mdogo akifunga hat-trick au akifanya kitu cha ajabu ndio kina spread, kina trend. Lakini mchezaji mkubwa ni kawaida. Mtu kama Chama akifunga hat-trick ni kawaida. Umeelewa? Yaani wachezaji wakubwa kina Ateba akifunga hat-trick ni kawaida.
Anasema kaombewa, Alikamwe anasema anakwambia hivi.
Kwamba nini?
Maombi.
Kwa hiyo maombi mpaka mchezaji apotee, maombi yanatakiwa muda wote.
Kwa amerudi sasa hivi.
Umeelewa? Maombi ni muda wote, afu ile ni biashara tu. Ni biashara, kuna mtu anataka afanye biashara, umeelewa, ndo ajifana wachezaji fulani si kafunga kaombewa si kafanya ili watu wapate kuwa attracted waende katika nini? Katika kanisa lake. Lakini si tunaamini kwenye maombi, lakini wasichanganye dini na masuala ya mpira. Hii ni hatari, ni kufuru. Haileti picha. Kwa hiyo mimi nachozani timu ndogo Yaani Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ndogo kwa sababu kupata ushindi mechi mbili mfululizo kwake imekuwa ni story mitandaoni. Lakini timu kubwa kama ya Simba mpaka tangu Asuru na Coast mpaka leo hii anashinda. Lakini no story. Simba kwani tangu Asuru na Coast kashafungwa. Kashasuluhu. Tunashinda tu. Lakini no story. Kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kawaida kushinda. Tukifungwa au tukisuluhu ndo story sasa.
Tuanzie hapa. Meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akitamba anakuambia Dube ni top scorer msimu huu.
Yeye alitengeneza nyimbo. Umeelewa? Alitengeneza nyimbo akampa mpaka viclip Harmonize. Yanga hii inafungwaje? Yanga hii hakuna timu ya kuifunga, labda ashushue malaika. Yanga haijafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo huyu ni kilopolopo yani, anaongea ongea sana. Lakini mwisho wa siku atakuja kuona. Sasa yeye mfungaji bora mechi mbili, goli ngapi? Goli 4.
Goli moja.
Kuna watu ana goli 6, ana goli 5. Jichazi au ana goli 6. Umeelewa bwana? Kufunga yenyewe mpaka afunge na vitimu ambavyo vina unasaba na GSM.
Alafu Alikamwe
Kwani amemfunga ni Mashujaa, hana nembo ya GSM hapa. Prison si Silent Ocean wa. Kwa wale wale tu.
anakuambia Prince Dube yeye afungi magoli ya penalti, anafunga magoli ya move. Gusa achia twende kwao.
Sasa penalti si mpaka ujue kuipiga. Kuna wangapi wanapoa Mayele alikuwa anapoa penalti na hawezi kufunga. Kuna wachezaji wanapoa penalti wanakosa. Ukiona mtu anafunga goli la penalti mita 12. Kwani magoli aliyofunga Dube wapi? Sikafunga magoli ndani ya hadi 6. Sijamzoea Dube kufunga magoli ya design ya kutengenezewa. Dube anafunga magoli kwenye curve. Ana curve pembeni kwenye impossible. Mbali mita 40, 30 anafunga Dube. Lakini sasa hivi anafanya hivi goli hapa na hapa. Sasa mtu aliyofunga mita 12 na yule aliyofunga ndani ya mita 6 au mita 8, yupi aliyofunga goli gumu? Ndio maana nakwambia huyu ni kilopolopo, alafu mpira, sheria za mpira hajui.
Alikamwe.
Hajui sheria za mpira, kashasahau.
Namnukuu Alikamwe jana alizungumza mbele ya waandishi wa habari, alisema hivi sasa hivi kauli yao nyingine imebadilika, gusa achia twende kileleni.
Gusa
Gusa achia twende kileleni.
kwenye klabu bingwa alisema gusa achia twende kwao, alafu alipata nini? Ndio maana nakwambia huyu kilopolopo. Sasa alikuja hapa na slogan yake, gusa achia twende kwao. Na Elilalo Mdumani katoa chuma mbili. Gusa achia twende kwao. Kaenda wapi? Sasa alienda kwa MC Aja akatoa chuma mbili. Sasa mbona hakufanikiwa?
Sasa hivi gusa achia twende kileleni maana yake anakukimbiza wewe mtani wake.
Ataendelea kukimbiza mpaka mwisho wa ligi. Si hatushuki pale. Ukimwona Simba kashuka pale ujue ana kipolo. Umeelewa? Si hatupotezi mechi. Yaani msimu huu hatupotezi mechi. Yaani ubaya ubwela msimu huu.
Umekiona kiwango cha Kibwana Shomari wa Young Africans? Naona amewaka sasa hivi. Kibwana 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 amekuwa anaimbwa sana. GB64. Una nini la kumwambia Kibwana Shomari kwa performance yake aliyoonyesha?
Kibwana, mimi sijaona ubaya Kibwana Shomari tangu aingie Yanga. Ila ni mambo ya kishirikina tu ndiyo yanayofanya nini? Yanayoendelea pale Yanga. Anaonekana mtoto wa watu wote anamloga ya Okwasi. Na wakati ya Okwasi mainjali yake yale katoka nayo Asiki Mimosa. Yule ana injury tangu yuko Asiki, ana matatizo ya nyama za paja. Lakini anaambiwa Kibwana sio kaiba socks, sio kafanya nini, kaiba bukta, sio jezi. Lakini mwisho wa siku Kibwana yuko vizuri. Na hata huyu anayekuja kwenda kutaka kuchukua nafasi yake Israeli Mwenda. Israeli Mwenda hati mguu kwa Kibwana. Yaani mimi ninachomshauri Kibwana atoke pale aende timu nyingine. Wakimwachia atoke. Aende timu nyingine. Mimi naamini Kibwana akitoka akiwa pale free agent, Simba wanaweza wakamchukua, Azam wanaweza wakamchukua. Timu kubwa hizi zinaweza zikafanya nini? Zikamchukua hata Singida. Na nina wasiwasi anawezekana akawa anapelekwa Singida. Kwa sababu Yanga pale anaonekana yeye anamloga nani? Anamloga ya Okwasi. Lakini maskini ya Mungu hamna kitu kama hicho.
Bana, steka la mabao haonekani kwenye benchi wala mazoezini. Jean Baleke wa Young Africans.
Ndio tatizo la kuokoteza wachezaji. Wewe yule mchezaji Simba amemwacha.
Katoka kenda Libya huko, mpira umemshinda. Karudi Tanzania alikuwa anatembea tembea na zulula. Hana timu. Wewe unaenda unaokota unasajili. Matokeo yake ndo kama haya. Baleke ameshamaliza, mtoto mdogo lakini kautumia umri wake vibaya.
Inasemekana kuna figisu figisu ndani.
Unaelewa? Kautumia umri wake vibaya.
Inasemekana kuna figisu figisu.
Figisu hiyo atajua wao, mimi ananihusu hayo. Figisu za kwao, lakini mimi ninachojua Baleke kwa uwezo wake na hadhi ya Yanga, Baleke ilikuwa sio mchezaji wa kumsajili. Sema kwa sababu Yanga hawana hela ya kusajili.
Yanga hana hela tena.
Hawana hela ndio maana.
Israel Patrick Mwenda mbona amemchukua?
Sasa Israel Patrick Mwenda shilingi ngapi? Yaani wewe una hela unaweza kusajili Israel Mwenda. Unahitaji timu ifanye kitu katika mashindano ya klabu bingwa, unaweza kumchukua Israel Mwenda?
Engineer si yupo pale Yanga.
Nani?
Engineer
Sasa engineer na hela, engineer mwenyewe si mwajiliwa tu.
GSM ndio bosi wake.
Haya inategemea. Inawezekana kwa una hela lakini ushindwe kuzitumia. Umeelewa? Sababu kila pesa ina matumizi yake. Kwa mimi naamini kama Yanga angekuwa na hela nzuri ya usajili walitakuwa wafanye lishafu ya kikosi chao takriban wachezaji watano au sita.